Ni LOLEZA TV. Naam, ni wanafunzi wa shule ya St. Mary's International Schools Mbeya Campus wakielekea Maji Moto Songwe kwa ajili ya kwenda kujifunza, tembelea maeneo volcano ilipolipukia na kujifunza namna gani maji moto yanavyopatikana. Walikutana na mwenyeji wao mwelekezi ambao alipenda kujitambulisha kwa jina la Babu.
Kuwa waaminifu. Tumeelewana mpaka hapo? Ya Mungu ni mengi bwana. Hao waliokuwa ambao ni mawaziri huko wameanza kama wewe hivi. Kwa hiyo ng'ang'ana kusoma. Na tunakwenda kwenye maji kule, sawa? Yale yako maji ya moto yanatoka chini tu kwenye mawe. Ukifika mahali unanawa usoni, yeye mwenyewe unakunywa. Sasa tunakuja hapa kwenye haya mawe. Tumeelewana mpaka hapo? Nasema tulipata tu taarifa kwamba volcano lilipuka zamani sana. Karne na karne kweli kweli lilipuka muda mrefu sana. Hiyo volcano baada ya kulipuka yale matope yake sasa. Unaona kuna sehemu kwa wakati wa kuja pale ya meusi meusi yale, ya mawe meusi yale. Sasa ili jiwe wakati tunalikata hapa lilikuwa jeupe. Likikaa muda mrefu sana nje linakuwa jeusi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa lile tope likawa limekauka. Baada ya kukauka tayari imekuwa jiwe. Baada ya kuwa jiwe ndio tunakuja kukata sisi. Baada ya kukata sisi tayari imekuwa pesa. Pesa hiyo nalipwa mshahara mkubwa tu wa kutosha hapa nilipo. Moja kwa moja jiwe moja ile kwambia tunakula watu karibu 300 hapa. Kwa maana hiyo Tanzania hii ni tajiri, ila tu tajiri tulikuwa tuujui. Tulikuwa tamba hapo? Yes. Hapo kulikuwa na kunakuwa na chuma kama taruma liko pale. Sasa kuna ngazi zitoka chini, ndugu zetu wa Jerumani waliweka chini huko. Kwa hiyo unaweza ukaingia kule kaja ukatokea hapo. Sasa janja zetu hizi watu wakachukua haya machuma kuweza kuuza vyuma chakavu. Unaona? Kwa mantikio basi ulikuwa unaingia kule unatokea hapa. Kutoka hapa kwenda pale kama yadi 300 kutoka pale kwenda pale chini. Sasa hivi ndugu zetu hawa wazungu wa Jerumani na wanaokuja sana hapo Wataliano, Wajerumani na Wamarekani huwa wanatumbukiza kamba zinafungwa hapa, zinatumbukizwa huko. Kwa hiyo akitoka kule anakuja, unaweza hapa lazima usiwe lazima, hakuna lazima kuwa na hewa ya mgongoni. Haina lazima. Kwa hiyo unaweza katumbukia kule ukatembea kwa mguu ukaja ukatokea hapa kwa kufunga kamba hapa. Kwa hiyo unavuta hapo na kanyaga mlulu unakuja unatokea unaendelea safari. Hizi kamba za ni miti tu imeota basi. Sio kamba za kutumia hapana. Kwa hapa napo huo mlipuko ulipukia hapa ilitokea hapa. Basi ndio maana sasa hivi haiwezi kulipuka tena. Si pako wazi, hewa ipo. Unaona? Kwa hiyo ni sawa sasa hivi hapa ni kama na maji yanayotoka yale na hii iko wazi ni sawa.
Kuna YouTube mama yangu
Kwa mfano kama suruali imebana inaweza kapasuka. Sasa ikiwa nyepesi inaweza kapasuka.
YouTube mama yangu alihamisha vyuma.
Basi ndio hivyo iko. Kwa hiyo haiwezi kulipuka tena. Iko
It's still morning to all of us. It's still morning, the sun is rising. It's still morning, birds are crying. It's good moment for us to wake up. We are going to the class. We are going to the class. It's still morning, birds are crying. It's good moment for us to wake up. We are.
All right, my name is Agabo Kingdom.
and I study in St. Mary's Secondary School. And we're here with my friends and my classmates. We're here at this place that they use these stones, as you see, to make tiles, the ones we use at homes. And for now, we're going to the caves and to the hot springs. Yeah, so here.
My name is Mr. Ujija. I'm a history teacher of secondary. We are here as a study tour to see how the hot water is being formed. And since from morning we have been here, we have looked there, the caves, but here with the part of the final part that is called hot water part. This hot water, naturally, they are coming from the underground water. They are too hot. They are too hot, more than, it's just more than 100 degrees. Whatever you see, as you see here, you can put even the hands and the hand can be burned because of this water. And the little students are enjoying because of these two water. They have traveled far away from our school to see this, how this water is too hot and how it's formed. And we have there our study tour. As you can see, our study tour is directing us the other parts of this spring water. As you can see, there is a history, geography teacher who is trying to explain about the formation of this underground water. That is Madam Verena. The goals of bringing the students here is just to acquire the knowledge concerning these physical as well as geographical features of our land, Tanzania. So as you can see that our Tanzania is accompanied with a lot of physical and natural features that are very, very attractive to us, as well as teachers, as well as students. We have come here so as to learn our environments, so as to enjoy ourselves. That's all. As you can see now, the teacher is just instructing the students on how this underground water is being formed. Continue, Madam Verena.
We learned about the structure of this, that we have internal structure and external structure. That as how we have found this hot water, it is because of some processes which are taking place interior of the earth crust. And the interior of the earth crust is where the core it is found. As we know, the first layer where we are now, it is what? Crust. The second layer, it is what we call mantle. And the third layer, we call it core. That core is the most inner part layer of the earth internal structure. So this core, it is where the molten material are coming from. For example, when volcanic activities want to occur, those molten material which are coming from interior, they are coming up to the earth's surface because of some forces which are operating interior, forcing those molten material to erupt and coming up. As the way it coming up, it have something like a way which allowing it to come out of the earth's surface. As that way, we call it a vent. A vent is a layer or a hollow which allowing the molten material to come out of the earth's surface. And those molten material is what we call lava.
Thank you, thank you, madam. As you have seen that madam is just trying to explain concerning this, how this underground water has been formed. I'm Mr. Jafal, a history teacher. Keep on touch with LOLEZA TV.
Yes.
Wow.
Yes, sir.
Je, wanafunzi wamejifunza nini katika safari hii?
What's your name?
Gwento Mokasi.
How do you feel about this trip?
Amazing and fine.
What have you studied when you were from there the first time you came until here, what you have reached?
How the caves are being formed, the way they are, the droplets of water, just
Je m'appelle Anton Kesi.
Je m'appelle Agix Blue.
Je m'appelle Jamal Shilanga.
Je m'appelle Noël Miri.
Je m'appelle Ernest Life.
Je m'appelle Lielong.
We thank you, our God Almighty, and Madam Gonyani and our teachers for helping us to come here in Majimoto. Serious, we have enjoyed, we have eaten good food. We thank you so much.
We thank Madam Gonyani, all of school administration for this tour. Also, I thank Mr. Kujija, Master Kujija. Yes, we are cooperating together so as to complete that mission. Every student is happy, nobody healed, nobody injured. We back to the school safely. So thanks Lord, thanks everyone, thanks our drivers and all others who participate in this mission.
Okay.
Thank you, Lord, we have gone safely and we are back safely. And thank you to Madam Gonyani for this journey. Thank you for everybody. Thank you for the drivers. Thank you for the video shooters and everybody who has participated for this journey. Thank you, and I want to see the other trip.
Je, administrator wa shule hii anawaambia nini wazazi?
Mimi tu ninachoweza kuambia wazazi wajitahidi tu kusapoti, na pia niwaalike na wazazi wengine ambao hawana watoto St. Mary's wawalete. Sisi kila weekend tunasafirisha darasa moja kwenda nje kimasomo. Tutapeleka darasa la 7 kwenda Ngonga Beach, tutapeleka madarasa mengine kama la 5 kwenda uwanja wa ndege wa Songwe, tunapeleka darasa la 4 kwenda kwenye Ifisi Zoo na chekechea. Yani madarasa yote kila watu wanakwenda kufuatana na level yao ya elimu na kitu kidogo ambacho wanaenda kujifunza. Kwa hiyo kwa ujumla watoto wanapenda sana masomo kwa sababu wanajifunza vitu kwa uhalisia, pamoja na uhalisia ambao wanafanya labda maabara wakiwa na walimu, lakini wanapotembelea maeneo kama yale wanajifunza mengi. Kuna wengine wanaenda hata hospitalini kuona wagonjwa na kuona jinsi gani labda watu wanavyotoa damu kwenye benki ya damu, na yenyewe pia inasaidia sana, yani mtoto anakuwa na uelewa mkubwa sana kuelewa vitu kwa vitendo badala ya kuwa anasoma tu darasani.
I wish in the end I can be a soda maker.